Moja ya nguzo zilizomsaidia Mtume katika tablighi na katika da'wa ilikuwa ni Khadija. Mtume akienda akishambuliwa huko Taif, akipigwa mawe, akirudi hapa, anayemtuliza ni Khadija. Mtume akienda akirushiwa uchafu wakati anaswali, akirudi nyumbani, anayemtuliza ni Khadija. Matatizo yote yaliyokuwa yanamkumba Mtume, mwenzake alikuwa Khadija. Lakini si hivyo tu, na mali ya Bibi Khadija ndiyo mali iliyotumika ya kumuwezesha Mtume Muhammad katika kulipeleka mbele neno la la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Katika siku hii ya kifo cha Bibi Khadija tunajifunza somo la mwisho la tatu, nalo ni funzo la Mtume kuutangaza mwaka aliyokufa Khadija na Abu Talib kwamba ni mwaka wa huzni, ni amul huzni. Kama sisi matanga yetu ni siku tatu na huzni yetu ni siku saba, Mtume yeye huzni yake kwa Khadija ilikuwa ni mwaka mzima pamoja na ami yake. Lakini si hivyo tu, na Mtume akahama Madina, akahama Makka kwenda Madina. Kwa nini? Faqad mata nasiruka, wa kukusaidia amekufa. Kwa hivyo Mtume akahama kutoka Makka kwenda Madina. Mambo matatu muhimu katika siku ya kifo cha Khadija. Jambo la kwanza ni darsa ya kujitolea katika Uislamu. Leo hii tunamkumbuka Khadija, tunamuenzi Khadija. Moja ya sababu kubwa ni kwa sababu ya mchango wake mkubwa katika Uislamu. Na nyinyi ndugu zangu, yoyote atakayetoa mchango wake wa mali, wa kinafsi katika kuupeleka mbele Uislamu, ajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomsahau, ataleta watu watakaokuja kumkumbuka katika historia. Tunamzungumza mtu aliyekufa zaidi ya miaka 1400 na lakini leo tunamtaja kana kwamba alikufa jana. Kwa nini? Kwa sababu ya mchango wake katika dini ya Mungu. Na nyinyi michango yenu yoyote mtakayoifanya katika kuipeleka mbele dini ya Mungu, Mungu hatowasahau hata kidogo. Atawaleta watu watawatajeni na wawakumbukeni. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili la kulisoma kwenye kipindi hiki chenye changamoto ya ndoa zetu, tusome vizuri upendo na mshikamano na umoja wa ndoa iliyokuwepo kati ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama na Bibi Khadija. Kipindi hiki ambacho ndoa zimekuwa ni changamoto kubwa kwa ulimwengu tunaoishi, ulimwengu wa simu, ulimwengu wa internet, ulimwengu wa Facebook umekuwa na changamoto za kutisha katika uhai wa ndoa zetu. Kwa hivyo ni darsa muhimu namna gani ndoa zetu tutaziboresha na kuzifanya ni ndoa za amani na upendo na zisizokuwa na khiana, kama ndoa ya Khadija na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi.